Leo ni Jumatano ya tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, karibu katika uchambuzi wa magazeti siku ya leo na kukaribisha kutazama namna ambavyo magazeti ya hapa hapa nyumbani Tanzania yalivyoandika katika ukurasa wa mbele na wa nyuma, na bila kupoteza wakati tayari nimelishikilia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele siku ya leo inasema Lissu kuja na Ukawa mpya, Mnyika Ado Shaibu wafunguka mazito, wasubiri watakaokiambia CCM kama Lowassa. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Raia Mwema, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema ACT yaweka msimamo uchaguzi. Habari kamili ni ukurasa wa tatu. Habari nyingine inasema wa UWASA matatani. Habari kamili ni ukurasa wa tatu gazeti hili la Raia Mwema, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema mafao mapya ya umma ya puliza. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema NMB yaingia makubaliano Korea Kusini. Habari kamili ni ukurasa wa tano. Pia kuna habari ambayo inasema NHC tunajenga Tanzania. Habari zaidi utaupata katika ukurasa ule wa 10 na 11 gazeti hili la Raia Mwema, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna hii habari hapa inasema TPA yashinda tuzo ya utendaji bora. Habari kamili ni ukurasa wa 16 gazeti hili la Raia Mwema. Pia kuna habari nyingine iliyopewa kabisa kipaumbele katika upande wa juu gazeti la Raia Mwema inasema Dr. Ndugulile atikisa bunge, ainisha vipaumbele vinne WHO, azungumzia hatima ya ubunge wake. Habari kamili ni ukurasa wa tatu gazeti hili la Raia Mwema, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema ACT yaweka msimamo uchaguzi. Habari kamili ni ukurasa wa tatu gazeti hili la Raia Mwema. Raia Mwema michezo Taifa Stars kanyaga twende, wachezaji hapa ubaya ubwela. Pia kuna habari hapa hivi inasema mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, mwanariadha wa Uganda amwagiwa petroli Kenya. Habari zaidi pata gazeti lako ili la Raia Mwema, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia ninalo gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa inasema Chadema hawana utashimilivu wa kisiasa, washindwa kutafsiri R nne za rais kwa vitendo, waduaza wa Tanzania kwa kitendo cha baadhi ya viongozi kumdhihaki Rais Samia, wachambuzi watoa neno. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Wamachinga, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari inasema NMB yachangia milioni 50 ujenzi shule ya sekondari wavulana bunge. Habari kamili ni ukurasa wa tatu gazeti la Wamachinga. Pia kuna habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa juu kabisa inasema Dr. Ndugulile, nimepewa miezi 6 ya kuijenga WHO. Pia kuna habari hapa hiyo inasema wapiga kura wapya 491,050 kuandikishwa Mara, Simiyu na Manyara. Habari kamili ni ukurasa wa tano gazeti hili la Wamachinga. Pia kuna habari inasema sheria ya ushindani kufanyika maboresho. Habari kamili ni ukurasa ule wa tano gazeti hili la Wamachinga, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia nakusogezea gazeti la Majira. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele siku ya leo inasema Ndugulile hakuna sapoti ya Samia kinyang'anyiro WHO. Habari kamili ni ukurasa wa nne gazeti hili la Majira, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema wana mtandao washerehekea ushindi safari ya rushwa ya ngono. Habari kamili ni ukurasa wa nne. Pia kuna habari nyingine inasema mafanikio ya kiuchumi Indonesia yaimarisha Tanzania kujifunza. Habari kamili ukurasa wa tano gazeti la Majira. Pia kuna habari nyingine inasema Rais Mwinyi aanika jitihada za mapambano ya dawa za kulevya. Habari kamili ni ukurasa ule wa tano gazeti hili la Majira. Pia kuna habari nyingine hapa inasema chuo cha DMI chaingia makubaliano na Komoro. Habari kamili ni ukurasa wa tatu. Uingereza yasitisha kuizuia silaha Israeli. Habari kamili ni ukurasa wa 10 gazeti hili hili la Majira. TCU yatangaza nafasi 1,000 za awamu ya pili ya udahili. Habari kamili ni ukurasa wa nne. Rais Samia kuongoza mkutano wa Focus China. Habari kamili ni ukurasa wa nne.
Wa gazeti hili la Majira, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Majira michezo, habari kubwa inasema Taifa Stars kuwafanyia surprise leo Wahebishi. Kikosi kipo kamili gado, mashabiki watakiwa kwa wingi. Pia kuna habari nyingine inasema Simba kujipima nguvu weekend hii, Gamondi aendeleza dozi kuikabili CBE. Habari kamili pata gazeti lako la Majira michezo kwa habari kwa undani zaidi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia tunamaliza uchambuzi siku ya leo na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema ni mvutano TAMISEMI kusimamia uchaguzi, wanasheria wa serikali, wanaharakati wachuana kwa siku mbili kuhusu uhalali maombi ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa. Ombi kusimamishwa mchakato wa uchaguzi lazua jambo, uamuzi wamsubiri jaji. Habari kamili ni ukurasa ule wa nne gazeti hili la Wananchi. Pia kuna habari inasema Karume aeleza kwa nini CCM haiwezi kumtimua. Hatua muhimu dola ikizidi kupaa 2636. Habari kamili ni ukurasa wa tano. Pia kuna habari nyingine inasema Rais Samia alivyopokelewa ziarani China. Habari kamili ni ukurasa ule wa tano gazeti hili la Wananchi. Pia kuna habari iliyopewa kabisa kipaumbele upande wa juu inasema kejeli za kiboko ya wachawi mitandaoni za ibua wadau. Habari.